Ahlan wa sahlan wa marhaban mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu kwenye runinga ya Kulmiye. Mie ni Ikran TV. Mwanzo kabisa tupate vidokezo. Visa vipya 278, idadi jumla ikifika 5811. Wasichana 20 kutoka kijiji kimoja wapata mimba katika kaunti ya Murang'a. Na kaunti 19 huenda zikapoteza zaidi ya shilingi bilioni 15. Naam, karibu kwenye taarifa zetu rasmi. Serikali imeonya kwamba huenda visa vya maambukizi vya COVID-19 vikapanda maradufu. Waziri msaidizi wa afya Daktari Mercy Mwangangi amesema hayo Jumamosi, ambapo amethibitisha visa vipya 278 vya maambukizi vya COVID-19 vikiripotiwa katika saa 24 zilizopita. Visa hivyo vimeripotiwa baada ya ukaguzi wa sampuli 4074 kutoka sehemu mbalimbali humu nchini. Daktari Mwangangi ameonya kwamba idadi ya watoto wachanga wanaoambukiza inaendelea kuongezeka. Watu wanne wameripotiwa kufariki kutokana na ugonjwa huo katika kipindi cha saa 24. Na mwanafunzi 20 kutoka kijiji cha Kangidoine, kaunti ya Murang'a wamepachikwa mimba, huku kijiji cha Bakismo katika kaunti ya Wajir visa sawia vikiripotiwa.
Na miaka 17 nilikuwa nasoma Katito Secondary, nilikuwa form 2. Nilipatana na kijana tukawa friends, sasa nikapata ball.
Alikuwa anasoma huko Mkerejo standard 6 akapata mimba.
Mimba yangu iko na miezi 4. Mi na boyfriend yangu tulishikwa tukapelekwa pale Kabati Station. Mi nilipelekwa hospitali siku hiyo tulifika.
Tuwauliza bila hiyo mimba walipata wapi? Kuna mwingine anasema nimeshikwa na anko, nimeshikwa na baba, nimeshikwa na watu na mtu ambaye sijui.
Some of these young children are in primary school, others have just joined secondary school, and I think as a country we need to take this issue of early pregnancies very, very seriously.
Akasema tena wacha nimuingize katika WhatsApp. Mpaka saa hii hiyo picha yake inaenea.
Before azisambaze alikuwa akizitumia kumblackmail and akimwambia usipofanya kenye nitakutuma nitazisambaza mtandaoni.
Naomba serikali ichukuliwe hatua kali sana kwa hii mtu.
The file is ready, so we are waiting for the expert report, which is the P3, so that on 2nd, that is on Thursday, the case will be taken to court.
Na baada ya waziri wa fedha Ukur Yatani kutengea magatuzi shilingi bilioni 316.5 katika mwaka wa kifedha mwaka huu na mwaka ujao, kitendawili kinachosubiriwa kuteguliwa ni kiasi cha pesa kila kaunti itapokea.
Commission for Revenue Allocation ikileta hii formula ilifikiria kwamba pesa zitaongezwa, lakini kwa hivi sasa pesa ambazo zinapelekewa county zimesimamia 316 billion. Lakini kuna pia wale ambao wanasema tukikosa kuwa na nafasi mzuri ya kuweza kujua tuendeaje, basi tunaweza tumia ile formula ambayo kwa hivi sasa iko tuiweze kuileta kama ndio third age.
Naam, shukran sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa mpasho Kulmiye.